Bwana asifiwe. Haleluya. Twende kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo, toe mifano michache. Okay. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasemaje? 1 2 3 go. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, si ndio? Kwa mfano tukitaka kufafanua huo mstari, si ndio? Tukitaka kufafanua huo mstari, kumbuka tumesema tunavyotaka kusoma Agano la Kale, si ndio? Au Torati, Zaburi na Manabii, tunatakiwa kwanza tuangalie Yesu alitafsirije au mitume wa Bwana Yesu walitafsiri namna gani, si ndio? Sasa mimi ni mwanafunzi ndo nimefika, nimesema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ninataka kujenga ufahamu wangu kuelewa hilo andiko hapo. Ni wapi ambapo katika Agano Jipya aidha Yesu au mwanafunzi wa Yesu ameexpound au ameielezea hii text? Chap chap. Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nimesoma hii hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, aliziumba mbingu na nchi, ili niweze kuelewa intention ya Musa, kitu gani Musa alikuwa anakiwasilisha. Ninarudi kwanza kuangalia, aha, niliona mtume Yohana alikuwa anafafanua kuhusiana na jambo kama hili. Hem, twende tuangalie. Unarudi unaangalia, Yohana ngapi? Yohana 1. Haya, tunaenda kwenye Yohana 1. Unaanza kumsoma Yohana 1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake Yohana anaanza kwa kuexpound, anaanza kwa kufafanua kile ambacho Musa alikuwa anakisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yohana anatuambia katika huyo tunamuona neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Iwe nuru, ikawa nuru. Kuelewa huo mstari naweza nikawapitia naweza nikapita wapi na wapi kwenye Agano Jipya. Nitajieni kwa haraka haraka. Yohana, tunaisoma kabisa, si ndio? Yohana ngapi? Yohana 1 mstari, hapana, kuanzia mstari wa 4. Kuanzia mstari wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwa nini? Uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Kwa hiyo oho, okay. Na ukiangalia hapa maana yake Yohana ametafsiri Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, si ndio hivyo? Ndio maana anaanza kusema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Tunaona kuumba, Wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani ya huyo neno ndimo kulimokuwamo nuru. Kwa kumbe hii nuru ilitoka wapi? Ni kutoka kwa huyo ambaye huyo neno ni yupi sasa? Mbona hatumuoni kwenye Mwanzo? Hapana, anaonekana. Ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa oho, kumbe Musa alivyokuwa anasema hapo mwanzo Mungu, kumbe alikuwa ana tafsiri pana, Kumbe katika huyo tunaona neno, katika huyo neno kumbe tunaona nuru. Unaona? Lakini angalia, anasema kwamba huyo mwanzo alikuwako, na anasema ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Oho, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa Yohana yeye akisoma Mwanzo 1 hadi 3 anawaona watu, anaiona ile nuru kuwa ni uzima wa hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaofahamu wa Yohana, si ndiye? Tunarudi tena kusoma Mwanzo. Angalia Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Nayo nchi ilikuwa nini? Ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Just imagine, Yohana yeye amewaonaje watu hapa? Yohana amewaonaje watu? Amewaonaje watu kwenye hiyo Mwanzo 1 hadi 3? 1:1 hadi 3. Utupu. Utupu umemjulisha nini Musa? Mungu kumtambua. Asante. Elezea kwenye utupu hapo baba. Asante sana. Amesaidia mwishoni ku clarify majibu yake kwamba yes. Okay. Bwana asifiwe sana. Okay. Sasa angalia hicho kitabu cha Mwanzo, pay attention hapa. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ndio? Kuna lugha ambayo imetumika hapa. Kuna neno ukiwa, kuna neno utupu, kuna neno giza. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kiuhalisia haya maneno ni tofauti tofauti, lakini yanaelezea scenario moja, chaos. Chaos. Hivi kwa Kiswahili chaos ni nini? Kama vurugu fulani hivi, kama patashika tu fulani, yani hali ya yani kitu ambacho is not okay, si ndio? Kwa haya maneno yote matatu yanaelezea, yamebeba lugha hiyo. Lakini kuna neno hapa linasema Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, ambalo ukiangalia hilo neno kutulia ni neno la Kiingereza, KJV ametumia neno hovering. Hovering, si ndio? Hovering, ambao hovering ni tabia ambayo inaonekana sana kwa tai, si ndio? Kwa tai, si ndio? Yes, tai ana tabia ya kuhover, si ndio? Hovering. Na ukiangalia utagundua ni redemptive language. Redemptive language. Tukisema redemptive language kwa Kiswahili tunamaanisha ni lugha ya kiukombozi. Lugha ya kiukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali, nimejuaje kwamba ni lugha ya kiukombozi? Si ndiye? Sasa tulimsoma kule Yohana, si ndiye? Yohana hakusoma tu hivyo vimistari alafu akaridhika, si ndiye? Maana yake alisoma hiyo mistari katika muktadha wa vitabu vitano vya nani? Vya Musa, si ndiye? Lakini pia tunafahamu wafafanuzi wa kwanza wa vitabu vya Musa ni nani? Manabii, si ndiye? Kwa maana yake pia alivisoma hiyo mistari katika muktadha wa manabii. Principle of context, do you remember? Ndiye? Nakumbuka kanuni ya muktadha? Kwa amesoma katika muktadha wa vitabu vitano vya Musa, ameisoma katika muktadha wa vitabu vya manabii, si ndiye? Sasa njoo tuangalie hii lugha ilivyotumika. Ukiangalia hilo neno hovering, tumesema hovering, si ndiye? Tumesema ni linamuelezea zaidi tai, si ndiye? Nikasema lugha hiyo kama inamfocus tai ni lugha ya kiukombozi. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa mfano, angalia kitabu cha nini? Kutoka.
Angalia kitabu cha Kutoka, si ndio? Angalia kitabu cha Kutoka, angalia pamoja na mimi sura ya 19. Sura ya kumi na ngapi? 19. Angalia kwanzia ule mstari wa 3. Kutoka 19. Angalia kwanzia ule mstari wa 3. Bwana asifiwe. Anasema Musa akapanda kwa Mungu, ndiyo? Na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mstari wa 4, mmeona jinsi nilivyowatenda wa Misri, si ndiyo? Na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za nani? Juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Can you see? Mungu anafananisha kitendo cha Musa kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuja Kanani, si ndiyo? Anakifananisha na namna ambavyo tai anayabeba makinda yake wapi? Katika mbawa zake. Alafu hamtaji Musa kwamba ni yeye aliyewabeba, anasema nilivyowabeba ninyi juu kwa mbawa kama tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Can you see? Maana yake Mungu anatumia kielelezo cha tai kuelezea namna ambavyo amewakomboa wana wa Israeli kutoka Misri. Can you see? Can you see? Kwa hiyo hiyo ina reflect kitu gani? Ina reflect kazi ya ukombozi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, hii utaenda kuisoma kwa wakati wako, sura ya 12, yule mwanamke alichukuliwa juu kwa mbawa za nini? Za tai, yule mkubwa. Umeona? Alichukuliwa juu kwa mbawa za tai. Mmewahi kusoma hiyo scenario? Kulikuwa na vita juu mbinguni, shetani na malaika zake, yule joka sijui na ile vita vikapigwa vikapigwa. Tumesoma hiyo story, si ndio? Yule mwanamke akiwa anataka kugarikishwa na ule mto uliotoka kwenye kinywa cha yule joka, akachukuliwa juu kwa mbawa kama nini? Kwa mbawa za tai, tena yule mkubwa. Redemptive language. Redemptive language. Ndio. Kwa sasa turudi sasa kwenye Mwanzo sasa. Maana yake kama Mtume Yohana alipita kwenye hiyo text ambayo tumeipita, si ndio? Maana yake anapokutana na lile neno Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji, maana yake anaona ni redemptive action. Kwa hovering ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni for the purpose of redemption. For the purpose of redemption. Hovering ya huyo Roho Mtakatifu kufanyaje? Kutanda, kutulia juu ya uso wa maji, kutulia. Hiyo kutulia haimaanishi state of inactivity. Sawa? Hiyo kutulia haimaanishi state of inactivity. Nikisema state of inactivity maana yake hali ya kuto kufanya chochote. Hey, mbona mna Kiswahili kizuri hivyo? Where do you get it? Hali ya kuto nikisema state of inactivity maana yake hali ya kuto kufanya kitu chochote. Hilo neno kutulia hapo lilotumika halimaanishi hivyo. Umeona? Badala yake ni neno linalomaanisha active state. Active state. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tayari kwa ajili ya kufanya jambo. Jambo lenyewe ni nini? Redemption. Redemption. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia angalia hili neno ukiwa, utupu, giza. Hebu njoo tuangalie pamoja kitabu cha Yeremia. Njoo tuangalie pamoja kitabu cha Yeremia, si ndio? Kitabu cha Yeremia. Tuangalie sura ile ya 4, actually ya 50 na Yeremia sura ya 4. Yeremia sura ya 4. Angalia ule mstari wa 23.
Angalia ule mstari wa ngapi? 23. Marosafa antorokoside bedados. Haleluya. Ehe, nisomee ule mstari wa, nimewambia wa 20 na ngapi? Wa 23. Nisomee mstari wa 23. Okay. Kwa anasema kwamba naliangalia nchi, si ndiye? Na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Kwenye muktadha wa hapa, kwenye muktadha wa hapa utagundua alikuwa anaelezea madhara ambayo yametokea baada ya taifa la Israeli kuja kuvamiwa na kuchukuliwa kwenda utumwani, ambako kuja kuvamiwa na kuchukuliwa kupelekwa utumwani, si ndio? Kulikuwa ni ishara ya nini? Ilikuwa inaashiria kitu gani? Wao kuchukuliwa kupelekwa utumwani ilikuwa ina describe jambo gani? Kwamba wamempiga Mungu tukio, si ndio? Wamemtenda Mungu dhambi, si ndio? Kama matokeo ya kumtenda Mungu dhambi, Mungu akawaacha waangukiwe na adui zao, si ndio? Wakavamiwa na adui zao. Sasa watu wa zamani walikuwa na tabia hii, wakikuvamia wakikupiga, wanaichoma, wanachoma na nchi yenu, unaona? Kwa nyumba unakuta zimebakia magofu, unaona? Unakuta hazina watu, umeona? Lakini pia unakuta kunakuwa kama kuna giza kwa sababu ya moshi, sio? Unaona? Kwa ni lugha ambayo inaelezea hukumu ya Mungu dhidi ya dhambi ya wana wa Israeli. Unaona? Kwenye muktadha wa nani? Wa Yeremia. Lakini angalia matumizi ya hii lugha. Bila shaka Yeremia ametumia lugha ya nani? Ya Musa. Eti hicho kitu mnakiona pamoja na mimi? Bila shaka Yeremia ametumia lugha ya nani? Ya Musa. Ametumia lugha ya ukiwa, ametumia lugha ya giza. Hapo amesema hazina nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake kama Yeremia ni kweli amefasiri kile ambacho Musa alikuwa anakizungumza kwenye mstari wa pili, maana yake Musa kwenye mstari wa pili alikuwa anachokizungumzia ni nini? Ni hali au ni hali ya dhambi kati ya wanadamu ambayo imepelekea hukumu ya nani? Hukumu ya Mungu. Kwa kwenye mstari wa pili Mwanzo 1:2 anavyosema ukiwa, utupu, giza, alikuwa anarifaa hali ya dhambi ambayo ilikuwa katika mioyo ya nani? Ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mitume wanatusaidia kuona kitu cha zaidi ambacho tulikuwa hatukioni hapo. Lakini angalia ule mstari wa tatu, anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Matokeo ya dhambi ni nini? Matokeo ya dhambi ni mauti, si ndio? Matokeo ya dhambi ni mauti. Unaona? Yes. Sasa Yohana anakuja kusema ya kwamba ndani ya huyo neno kulikuwa na nini? Na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya nini? Ya watu. Yohana yeye kwa kuwa alikuwa anataka kuwasilisha dhana ya uzima wa milele, sawa? Anaitafsiri nuru inayoonekana kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 kama the life ambayo ime originate from God himself. Hello? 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 Si ndio? Maana yake kilele cha ufunuo wa kile ambacho Musa alikuwa anakifundisha ni kile ambacho mtume Yohana amekifasiri kwetu sisi. Maana yake Yohana anaona hali ya dhambi iliyokuwa ndani ya mioyo ya watu na anaona namna ambavyo Mungu analeta solution katika ile hali ya dhambi.
Mungu akasema iwe nuru. Tukitaka kuelewa hicho ambacho kimezungumzwa kwenye Mwanzo 1:3, tunaweza tukamsoma mtume nani tena? Mtume Paulo. Ehe, Paulo wapi? Wapi? Nani anaweza akanikumbusha Paulo wapi? You remember? Wakorintho, si ndio? Twende kwenye kitabu cha Wakorintho. Twende kwenye kitabu cha Wakorintho. Bado tunaendelea kutaka kuelewa hicho ambacho Musa alikuwa ana communicate, si ndio? Twende kwenye kitabu cha Wakorintho, twende Wakorintho wa pili sura ile ya 4. Wakorintho wa pili sura ya 4. Wakorintho wa pili sura ile ya 4, twende pamoja pale. Angalia mstari, nisomeni ule mstari wa 3 mfululize mpaka mstari wa 6. Wote tufike pale. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. 1, 2, 3, twende.